Nipende kumshukuru Mungu kuwa pamoja nanyi hapa, na lengo la kukutana na nyinyi waandishi wa habari ni pamoja na kupeleka mambo yetu kama mkoa kwenye jamii pamoja na kwa wanachama husika, maana ndio wajibu wetu kama viongozi wa kisiasa. Naitwa Rhoda Kunchela, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi, lakini nilikuwa mgombea ubunge jimbo hili la Mpanda mjini 2020 nikashinda na serikali ya CCM ikapora ubunge wangu. Lakini pia ndio msemaji wa chama katika mkoa huu wa Katavi. Kwa hiyo leo tunakwenda kudiscuss mambo mbalimbali kuyapeleka kwa wananchi, lakini pia kuongelea hali ya maisha ya wananchi wa mkoa wa Katavi, kwa sababu pia nimekuwa mbunge kwa miaka mitano, 2015 mpaka 2020. Kwa hiyo ninafahamu vitu vingi katika mkoa huu wa Katavi, lakini pia nafahamu mambo mengi na nimezunguka kwenye mkoa huu wa Katavi wenye majimbo matano, wilaya 3 na kata 58. Kwa ajenda za chama, nadhani pia nyinyi waandishi wa habari mnafahamu tuna mambo makuu manne ambayo tunatembea nayo kwa sasa. Swala la kwanza ambalo lipo ni jambo la maandamano ambalo limekuwa tunafanya maandalizi makubwa kuwajulisha wananchi, lakini pia kuhamasisha wananchi kuhakikisha tunaandamana hii wiki ya maandamano ambayo inaanza tarehe 22. Kwa kanda yetu ya hii kanda hii ya magharibi, nadhani maandamano tarehe tutawajulisha, lakini kati ya tarehe 22 mpaka tarehe 30 manake tayari ratiba itakuwa imetoka na tutakuja kwenye umma na kuwajulisha kwamba kwa mkoa wa Katavi tarehe husika ni lini, lakini tunategemea hapo katikati, kati ya tarehe 24 mpaka tarehe 26. Hili jambo ni la muhimu, na kuna jambo la sisi kama viongozi wa mkoa wa Katavi lazima tuhakikishe tunawakumbusha wananchi. Kuna swala la uboreshaji wa taarifa kwenye daftari la wapiga kura, lakini kuna kuboresha taarifa za wakaazi wa kudumu katika maeneo yao. Hili ni jambo la msingi kwa sababu tunakwenda kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo watu wanatakiwa waboreshe taarifa zao, serikali itakapoleta huu mchakato wa kuboresha taarifa, lakini pia watu wapate viparata vyao, ni jambo la msingi sana, ili tutakapofika kipindi cha uchaguzi Mtanzania asikose haki yake ya msingi ya kuchagua kiongozi anayemtaka. Ajenda yetu kuu ya leo pia katika hayo mambo manne ambayo nimeyasema, kwa nini Watanzania tuandamane? Kwa nini watu wa mkoa wa Katavi tuandamane? Na hizi ni ajenda za kitaifa ambazo mwenyekiti kamati kuu iliyopita ambayo walikaa Mtwara, kulikuwa kuna sababu za msingi kabisa ambazo sisi wenye viti wa mikoa pamoja na viongozi wa kichama katika ngazi zote tulielekezwa tunapokwenda kwenye umma tuwaeleze kwa nini tunataka kuandamana, kwa nini tunataka kuishinikiza serikali irekebishe mambo mbalimbali ambayo ni matatizo makubwa kwa Watanzania. Kwa hiyo ziko sababu za msingi, nyinyi mnafahamu. Sasa hivi kumekuwa na maisha magumu sana, maisha magumu sana, vitu vimepanda bei. Lakini kwa ujumla wake tu nikiongelea kwa kesi ya mkoa wa Katavi, nchi hii kwa asilimia 60 Watanzania ni wakulima. Kwa hiyo tukiongelea Watanzania ni wakulima kwa zaidi ya asilimia 60, maana yake maisha ya Watanzania wamewekeza kwenye ardhi. Lakini ukija kwenye mkoa wetu huu wa Katavi, migogoro mingi katika maeneo ya ardhi ni kutokana na ufinyu wa maeneo. Maana yake serikali ya CCM imeshindwa kutatua hii migogoro. Kama asilimia 60 wa Tanzania wanajikita kwenye ardhi, maana yake eneo serikali wanashindwa kuweka mpango bora wa matumizi ya ardhi, na matokeo yake watu kumekuwa na mwingiliano mkubwa kati ya makundi mbalimbali, maana yake watu na makazi, wafugaji, wakulima. Hili ni tatizo kubwa sana katika mkoa wangu wa Katavi. Niseme tu kwa kesi hiyo, nilitamani kuwarejesha kidogo kwenye taarifa za kiserikali.
Kwamba zaidi ya asilimia 49, zaidi ya asilimia 49 kwenye mkoa huu wa Katavi eneo ni hifadhi ya misitu, manake liko chini ya mamlaka ya misitu kwa maana ya TFS na mamlaka nyingine za uhifadhi wa misitu. Lakini 4% peke yake ni eneo la maji, ndio mnaona kuna mito, lakini pia tuna mabwawa, lakini pia tuna ziwa Tanganyika. 16% peke yake katika mkoa huu wa Katavi ndio eneo ambalo wananchi wa mkoa wa Katavi wanalima, wanafuga na ni eneo la mashule pamoja na viwanja. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba eneo kubwa ile ambalo nimesema zaidi ya asilimia 49, lakini 16% pekee, na mkumbuke kuna ongezeko kubwa la Watanzania katika mkoa huu, wengi wakiwa wafugaji pamoja na wakulima. Na ukizingatia kwa mfano kwenye wilaya ya Tanganyika kuna ongezeko la wananchi zaidi ya 300,000 kwa sensa ya mwaka juzi. Kwa hiyo unaweza ukaona ongezeko hili kwa content hii ya hizi data, manake hili eneo zaidi ya asilimia 48 ilitakiwa serikali ione namna kuweza kuachia haya maeneo ili kupunguza migogoro, kwa sababu hii asilimia 16 bado haitoshi kwa maana ya shughuli za kibinadamu, inakuwa inanyima uhuru wa watu kufanya shughuli zao. Na hii imepelekea maeneo mengi katika mkoa wetu huu wa Katavi kuwa na migogoro mingi ya ardhi, kwa sababu serikali imeshindwa kuweka mpango bora wa matumizi ya ardhi, lakini pia imeshindwa kutatua migogoro hiyo, lakini pia inakinzana na sheria mama, kwamba mwananchi leo anapokwenda kubomolewa eneo lake anaambiwa ni eneo la wazi au ni eneo la shule. Kulikuwa na mgogoro hapa chini wa watu wa railway, wanatakiwa waondoke wapishe ujenzi wa reli. Lakini pia nikiwa bungeni miaka 5 iliyopita, zaidi ya miaka 8 sasa, nikiwa bungeni nilipigia kelele sana swala la fidia ya barabara ya kutoka Sitalike ambayo ni barabara ya lami kwenda huku mpaka Vikonge. Mpaka hivi tunavyoongea hawa watu hawajalipwa fidia zao. Hii ni migogoro yoyote ambayo inasababishwa na masuala ya ardhi. Lakini katika mkoa wetu wa Katavi migogoro mingi mingi sana imekuwa inazalishwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka jana nimezunguka kwenye mkoa huu wa Katavi katika majimbo yote na katika kata mbalimbali. Kero kubwa ambayo nimekuwa nikiikuta kwa wananchi ni watendaji wa chini kupiga faini ambazo sio stahiki. Ndugu zangu wa Tanzania, watu wa mkoa wa Katavi, labda nikemee hili kwa sababu nimekuwa nikiongea na hawa watendaji. Unakuta mtendaji anakuambia natatua migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Mtu anapigwa faini na mtendaji wa kijiji, anapigwa faini na mtendaji wa kata. Watu hawaelewi hata yani hizi sheria zikoje. Serikali ya Chama cha Mapinduzi iko kimya. Nimepita Sitalike pale, mtendaji anakaa ofisini anatatua mgogoro kati ya mfugaji na mkulima, anakuambia wewe umeingiza ng'ombe zako 70 kwenye heka yangu, unatakiwa umlipe huyu milioni 30. Hiyo sio kazi ya mtendaji wa serikali. Watu wamekuwa wanaiba fedha, Watanzania wanaibiwa, na kwa sababu mara nyingi unakuta hata sheria zenyewe watu hawazifahamu. Kwa hiyo tunaitaka serikali na hizi mamlaka husika ambazo zinatoza faini katika vijiji mbalimbali. Nimekwenda Inyonga, mambo ni hayo hayo. Nimekwenda Mlele, Kibaoni, Majimoto, Kasasa, kote huko watendaji wanakula hela za Watanzania, wanawapiga faini kinyume na utaratibu wa serikali kwa maana ya sheria mama.
Kwa majina mimi naitwa Thomas Stefano Masanja, ni katibu wilaya Tanganyika. Unajua kila taasisi na utaratibu wake. Sasa hivi tumepata maelekezo kutoka mkoa na sisi tunayashusha kwenye wilaya zetu mpaka kwenye majimbo mpaka kwenye kata na vitongoji pamoja na matawi. Kwa hiyo haya masuala ya maandamano sio ya mwenyekiti peke yake, hatuwezi kumwachia mzigo mwenyekiti. Lazima tudili naye, tushughulike naye bega kwa bega. Hiyo tarehe 22 inapoanza, na sisi lazima makatibu tuhakikishe kwamba tumeshatoa hamasa ya kutosha kwenye wilaya zetu pamoja na majimbo, ambao tutashusha kwenye kata. Kwa kata kuna makatibu watashusha kwenye chama, kwenye matawi kuna makatibu watashusha kwenye chama.
Pamoja na misingi yetu, kwa sababu kwenye misingi ndo kwenye watu. Watu wako kwenye misingi, huko juu ni viongozi. Kwa hiyo mimi niwapongeze, sisi makatibu tumelichukua hili kwa sababu limetoka kwenye mamlaka ya juu, toka taifa, kanda, hatimaye leo mkoa umetoa tamko kuhusu maandamano. Tarehe 22 nawakaribisha sana Watanzania kwa pamoja tuungane kwa ajili ya maandamano. Asanteni sana.
Asante. Kwa majina anaitwa Nsajigwa John Mwandenga, ni mkazi wa Mpanda, ni mkazi wa Katavi. Mimi ni mwanachama wa Chama Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimesimama hapa kwa kuwakilisha wanachama wote wa Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema mkoa wa Katavi, kuanzia misingi, kata na majimbo na wilaya na mkoa kwa ujumla, kwamba tumeipokea kauli ya viongozi wetu wa juu taifa kwamba maandamano tarehe 22 yatafanyika bila kurudi nyuma mpaka kieleweke. Tume huru tuipate, tume huru ya ukweli, sio hii ya kubumbabumba. Watanzania sio wajinga tena, hatuwezi kuendeshwa kwa kubumbabumba eti kwa sababu wao wanataka matakwa yao yatimizwe. Hatutakuwa tayari.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.